Ni muhimu kuelewa mambo fulani katika maisha yako, especially wakati wa kufunga na kuomba. Ni jambo la muhimu sana kila mtu kuelewa mambo fulani, kwa sababu nimeambia watu tuliokuwa nao asubuhi ya kwamba Bwana anataka atutumie. And then Mungu akitaka kututumia, nawe lazima uwe na nia ya kutumiwa na Bwana. Lazima ubadilishe nia yako na mawazo yako kiwango cha kwamba unaweza ona Mungu akikutumia. Unaweza ona Mungu akifanya kitu katika maisha yako. Unaweza ona Mungu akifanya mambo katika maisha yako. Na Biblia inasema one of the important things, kwa sababu Mungu ako katika biashara ya kutafuta watendakazi. God is looking people ambao anaweza tumia kufanya mambo fulani. Na Mungu kwa nini anatafuta? Yesu kuna vitu aliandika, alisema anatafuta watendakazi na anatafuta waabuduo halisi. Hao watu wawili hawapatikani rahisi, watendakazi na waabuduo halisi. Ukisoma Yohana 4 mstari wa 23, 24, utaona Biblia inasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambao wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba hawatafuta watu kama hao wamwabudu. Maana Mungu anatafuta watu kama hao. Maana Bwana anatafuta watu kama hao. Anatafuta watatoka wapi? Watu ambao wataabudu Mungu katika roho na katika kweli. Kwa sababu ni rahisi watu wakafunga, lakini ukweli haumo ndani yao. Ni rahisi watu wakakesha, lakini ukweli hauko ndani yao. Kuna watu wanachukia, kuna watu hawapendi. Ni rahisi watu kwenda worship night wakaabudu usiku wote, lakini bado mioyo yao ina shida. Bado mioyo yao ina shida. Na Mungu anatafuta waabudu halisi. Mathayo 9 mstari wa 35 mpaka wacha tuanze 37. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini wafanyikazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno atume wafanyikazi katika mavuno yake. Sasa hawa watu waabudu halisi ndio Bwana anatafuta, na watendakazi ni wa kuombewa. Kwa nini hawako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kwa sababu watu wengi washasikia sauti ya Bwana, lakini kusema ndio ni shida ingine. Watu wengi wamesikia kile Bwana anataka. Watu wengi wanaweza kukuambia ninasukumwa na Mungu nimfanyie kitu fulani, lakini kusema ndio ama kujiandaa ama kujipanga, mtu unampata anakwambia ninajua mimi Mungu anataka nifanye nini, lakini atachukua hatua, ajiandae, ajipange, kwa sababu Mungu akikunenea ni jukumu yako kujiandaa, ni jukumu yako kujiprepare, ni jukumu yako kujialai, ni jukumu yako kujipanga, ufanye kile Bwana, ujialaini kiwango cha kwamba Bwana anaweza kukupata kwa urahisi, kwa sababu unaweza kuwa na sauti nzuri ya kuimba, lakini kama hautafanya mazoezi, ujue kushikana na biti ikawa ni ngumu. Hawa watu watendakazi Bwana anatafuta. Alisema watendakazi hawako alipoona watu wanahangaika kama kondoo wasio na mchungaji. Wapendwa, tunapoendelea kufunga na kuomba, tunapomwamini Bwana ya kwamba huu ni mwaka wetu wa kupanuka, huu ni mwaka wetu wa kupanuka, na kupanuka tutapanuka. Lakini ni vizuri kukubaliana ya kwamba Bwana anataka watendakazi. Bwana watendakazi awamo, watu ambao wanaweza mfanyia Bwana kazi, watu ambao wako dedicated, watu ambao wana nafasi. Unajua kwako watendakazi wengi, but they are not available. Watu wako wanataka kazi, lakini hawako, hawezi patikana kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. So kuna vitu vichache ili umtumikie Bwana vizuri, lazima ujue mambo machache ambayo nataka kuongea. Kanuni za ufalme za kuzingatia. Jambo la kwanza, lazima uwe na uhusiano na Mungu. Kuna watu wanataka kutumikia Mungu hawamjui. Kwa nini ninasema hawamjui? Mtu anataka kutumikia Mungu na sio mtakatifu, na anajua kabisa Mungu ni mtakatifu. So lazima ujue Mungu ni mtakatifu, naye atakayetaka kuwa naye. Uhusiano wako ni jambo la muhimu sana. Wapendwa, uhusiano wako na Mungu na pia uhusiano wako na watu ni kitu ya kutambua sana, na ni kitu ya kufanyia kazi. Na ni lazima kila mtu afanyie kazi mahusiano yake na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kila mtu, kuna level tatu za mahusiano. Sitaweza pengine kuzitaja, kuzitambua sote, lakini uhusiano wa kwanza ni uhusiano wako na Mungu kama baba. Uhusiano wa pili ni uhusiano wako na Mungu kama rafiki, na uhusiano wa tatu ni uhusiano wako na Mungu kama mtendakazi pamoja naye. Hizi viwango vya mahusiano ni lazima kila mtu azitambue, na usipozitambua utakuwa na shida. Uhusiano wa kwanza na Mungu kama baba, Ndio unaanza, unakufanya uzaliwe. Na basi ukijuana na Mungu kama Baba, kila siku utaoperate naye kama mwana. Bwana Yesu asifiwe. Na utaapproach Mungu kama mwana. Wewe utaenda kwa Mungu kama mwana ambaye unataka msaada, ambaye unataka kufanya vitu kama mwana. Wacha tusome hii Wagalatia 4:6. Kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wangu, wana, mmekuwa wana. Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, kwa kuwa nyinyi mmekuwa wana. Sasa Mungu hapa ni baada ya kuamini unaokoka. Ukiokoka unajazwa Roho. Hapa hiyo kiwango ndiyo inaongewa. Hiyo ni kiwango ya mtoto. Umeacha dhambi completely na ukajazwa Roho. Sasa ukijazwa Roho, lazima sasa ushakuwa mwana, na ukifanyika mwana utahusiana na Mungu kama mwana, kama baba. Amba Baba. Jina hii ya Kiebrania haingeitwa mtu ambaye huwezi kuita mtu ambaye hajakuzaa. Amba Baba, Baba aliyenizaa. Na kwa sababu sisi tumezaliwa na Mungu, then tuna uhusiano wetu na yeye kama mwana. Kwa hivyo mahitaji yetu, Mungu ana uwezo wa kutusupply katika uhitaji wetu. Mungu ana uwezo wa kukusaidia kufanya yale mambo unataka. If really you can trust him, alipe bili zako, akulipie bili zako, then Mungu anaweza tembea nawe akakulipia bili, akakulisha. Only it takes faith to believe unto that level. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ni mwana, ukiamua kutegemea Mungu kama mwana, atakulisha, atakutosheleza, atakuvisha. Kama wana wa Israeli, Biblia inasema nguo zao hazikuchakaa wala hazikuwa, yani ukinenepa nguo inanenepa, kila kitu, viatu havikuisha. Wakiwa miaka 40 shati ni moja, uko hivyo unanenepa, nguo inanenepa, viatu vinatosha, kila kitu, kwa sababu Mungu ni Mungu, ni Baba, na aliwashika mkono kama baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaweza, na ndio wapendwa, ninawaomba, let us have faith in God and believe this here. God is your Father. God is going to supply you. God is going to help you to do it. Katika Wagalatia, no, Warumi 18 mstari wa 15. Maana sitadhubutu kutaja neno silo, no. Nimesema 8 mstari wa 15 Warumi 8:15.
Kwa kuwa hatukupokea roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Hatukupokea roho wakati tuliokoka. Roho iliyotujaza ni roho ya kuwa wana, ni roho ya kukufanya wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Basi kama hiyo roho imekufanya mwana wa Mungu aliye hai, roho uliopokea sio roho ya kushindwa, sio roho ya kushindwa. Huyo ni roho wa kukufanya uelewe baba yako ni nani. Lakini kuna mambo kama wewe ni mwana hauwezi jua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo kama wewe ni mwana huwezi jua, na ukizalia kiwango cha kuwa mtoto then utakaa hapo, na kuna operation za Mungu utazijua. Kuna operation ya Mungu utaijua. Utajua Mungu kama mwana, utajua una baba mwenye huruma, utajua una baba mzuri, lakini kuna operation ya Mungu hautaielewa mpaka ufike kiwango cha kuwa mtendakazi pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. When now umegrow kutoka kuwa mwana, unafika kiwango cha kutenda kazi pamoja naye, then mtoto huenda kwa baba akiomba kupewa. Mfanyikazi mwenzako mkikutana mnaulizana tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. You work with God. That is why this January kuna watu wamefunga, wanaambia Mungu listi yao, mahitaji yao ni mnipe, nipe, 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 niponye mke wangu, watoto wangu, mzee wangu, jamii yangu, watu wetu. Lakini kuna mtu mwingine ameenda kwa Mungu akamuuliza Mungu, wataka tufanye nini? Mungu, mwaka huu wataka nikufanyie nini? Mungu, mwaka huu wataka niende wapi? Mungu, mwaka huu wataka nifanye nini? Hawa ni watu wawili tofauti, maana mmoja ni mwana anaenda kwa Mungu kuomba chakula, anaenda kwa Mungu kuomba pesa, anaenda kwa Mungu kuomba uponyaji. Mwingine ameenda kwa Mungu kumuuliza wataka tufanye nini? Because we in that level we are the co-worker with God. Na hapo ndipo mahali pa kuzalia Bwana matunda. Wakati mtoto amekomaa, hata kama umezaliwa nyumbani, ukianza kufanya kazi, babako anajuanga umekomaa. Ukija na unga